Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. E bwana, tupo na team Zari the Boss Lady pamoja na Simba Diamond Platnumz akiwa kwa Zari the Boss Lady. Toka jana aliweza kuonekana akiwa pale. Sasa kuna picha moja safi kabisa wameweza kuiposti hawa team Zari ya Diamond Platnumz akiwa kwa Zari ndani na amekaa na huyu kijana sini anakuja kama sura ya Rafaeli inakataa, inakuja kama ya Pinto sasa sijajua ni Pinto au ni ndugu zake, maana hawa vijana wanakuwa sana kwa spidi mpaka tunasahau. Kwa hiyo ni picha hiyo kama inavyoonekana Diamond akiwa amekaa na huyo kijana, si atakuwa kama Pinto, kama sio Pinto ni Rafaeli, maana mimi huwa kidogo ananichanganya hawa watu, na kama sio hao miongoni mwao basi ni ndugu yake na Zari the Boss Lady yeyote. Timu Zari wamefurahi sana baada ya kumwona Diamond akiwa pale kwa Zari. Mambo ni burudani na hana stress kabisa Diamond. Pia hata Zari the Boss Lady anafurahia uwepo wa Diamond Platnumz pale kwa Zari the Boss Lady. Uwepo pale unajua wanakula, wanacheka, wanataniana vitu kama vile. Zari anapenda vitu kama vile. Na huyu ni mwanaume ambaye kiukweli walikuwa wameshapendana. Watu wangedumu na kuweza kufikisha pendo mapenzi yao akafika mbali zaidi, lakini ndio useme ndio hivyo. Ya Mungu ni mengi, unaweza kupanga hivi pia Mwenyezi Mungu akapanga hivi vile. Kwa hiyo unapanga tutadumu kwenye mahusiano, lakini msidumu mkaishia njiani. Hiyo yote waga ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na unaambiwa binadamu usilalamike pale unapokutana na changamoto yoyote, bali kushukuru. Cha kikubwa ni kushukuru Mungu na kusema kwamba asante Mungu kwa yote ulionifanyia, kwa sababu wewe ndio unajua, wewe ndio umeniepushia kitu kikubwa zaidi kibaya, au ningekuja kupata madhara, au wewe mwenyewe ndio unajua kipi kingetokea kwa mbeleni. Timu Zari wameweza kuposti picha hiyo na kuja kusema kwamba huyu hapa The Nation akasema kwamba mimi namuona Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. Manake ukiangalia hawa wawili hawa, Diamond anafanana na Tiffah sana, alafu huyu hapa jamaa yeye anafanana na Nillan sana. Kwamba mimi ninawaona Prince Nillan and Prince Tiffah, Prince Nillan and Princess Tiffah on the mirror. Asema oh, kumbe sio T ni Zari. Jamani, mbona hapa anachanganya nini? Kwamba kumbe sio T ni Zari. Nimuona kwenye kioo. Huyu anasema kwamba huyu mwingine akaja kusema kwamba huyu kwenye comment akasema kwamba du, wamependeza sana. Anasema kwamba I see Zari the Boss Lady kwenye kioo. Anasema kwamba it is Zari taking the pic then yeah Nillan too. Kwamba hapo kwenye kioo ukiangalia kwa nyuma yupo Zari the Boss Lady alafu na Nillan kwa pembeni. Sasa hapo nakwambia anayepiga picha ni Zari the Boss Lady, alafu kwa pembeni unamuona kama Nillan yupo naye kasogea sogea. Hapo naona kwamba hivi mimi namuona Prince Nillan and Princess Tiffah on the mirror. Huyu mwingine akaja kusema kwamba huyu ni Zari bana, ndo anapiga picha, anampiga picha Papa na Papa anafurahi sana, nuru inaonekana usoni. Ngao zamani hakuwa na nuru bana. Diamond alikuwa ni mtu wa stress, ndio maana timu Zari nakwambiaga kila kitu anachokifanya Diamond, wanasema kwamba akifanikiwa atasikia Zari ndo kasababisha, Zari nyota yake inang'aa, ndio maana Diamond kapata hiki na hiki. Zari, bila Zari msingeweza kufanikiwa hiki na hiki, unajua zile. Kwa hiyo timu Zari wanaaminigi sana Diamond aweze kufanikiwa bila nyota ya Boss Lady. Wanaamini sana Zari ndo ana nyota kali mno ya kuweza kumsaidia Diamond aweze kufanikiwa kwenye maisha yake, bila yeye hawezi. Ndio maana nakwambia toka Diamond amechukua ile tuzo, tuzo kubwa ya mwisho kuchukua Diamond ilikuwa ni tuzo ambayo alichukua akiwa na Zari the Boss Lady. Sasa hivi tuzo anazochukua ni zile ndogo ndogo, hakuna tuzo kubwa wala nini. Kwa hiyo wanaamini Zari ndo nyota ya Diamond Platnumz au ndo nyota ya mchezo kwa Nasibu. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje? Anasema kwamba wache niangalie Insta story za prophets, kwamba acha nikaangalie Insta story kwa Tanasha Donna Oketch mhubiri, kwa sababu akioni picha Diamond yuko South Africa lazima ataanza kuposti maneno maneno ya kuonyesha anaumia vitu kama unajua timu Zari wanaaminigi kwamba mwanadada huyu Tanasha Donna Oketch huwa anaumia sana anapomwona Diamond ameenda South Africa, wakati yeye hakuna maelewano yoyote na mzazi mwenzie. Unaona, kwa hiyo wanasema kwamba sasa hivi atakuwa analia, anaumia, ana stress vitu kama vile, lakini hayuko, sio hivyo bana jamani. Mdada mbona anaendelea tuna shughuli zake kama kawaida, hana stress. Sisi tunayemfahamu Tanasha ndo tunaweza tukatoa ushuhuda kwamba yule mdada ana stress au hana. Mimi naamini kabisa mdada huyu hana stress yoyote na wala hawazi chochote, ila tu ninyi fikra zenu zinawatuma ana stress.
Unasema kwamba Azalina, you're so cute. Unasema kwamba mi namuona Mama T akiwa anachukua picha. Wewe umemuona Tifa, mi namuona Mama T akichukua picha hapo. Huyu mwingine anasema kwamba Zari arudi basi jamani, tunampenda sisi jamani, mashabiki zake, mashabiki wa Zari namwambia rudi kwa Mondi. Watarudiana tu Mungu akisaidia, kwa sababu ya Mungu anasema ya Mungu ni mengi, Mungu ndo apangae na yeye ndo anajua kesho yetu. Huyu mwingine anasema kwamba people will zoom in to see who's behind the camera, kwamba watu watazoom kujua nani anayechukua picha hizo. Lazima kuzoom watu wajue kinachoendelea ni nini, kwa Diamond yupo na nani. Ni yupo Zari yupo na Zari yupo kwa pembeni, au kuna mtu mwingine, au na daktari ni pia yupo. Huyu mwingine anasema kwamba du, mimi nampenda sana Zari the Boss Lady akiwa na Simba. Mungu awajalie one day wawe wote. Possible Mwenyezi Mungu akiamua linawezekana, kwa sababu hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kabisa kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo endelea kuomba sana, huenda one day kilio chako Mwenyezi Mungu atakisikia na atakusaidia. Zari the Boss Lady akaja kuwa na Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba umezoom dada mpaka umemwona Zari ndani ya kioo. Kwamba umezoom sana mpaka umemwona Zari ndani ya kioo. Huyu anasema kwamba huyu ameandika si maneno gani haya? Anasema kwamba Zari Nation tunakupenda sana. Tuendelee kutuletea update za Diamond na Zari the Boss Lady. Anasema Zari arudi basi. Anasema kwamba I see brother in law and brother, kwamba namuona shemeji mtu na shemeji mwenyewe ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na huyo. Kwa hiyo maana yake huyu hapa ni ndugu yake na Zari the Boss Lady, kwa maana namuita brother in law, itakuwa ni ndugu yake na Zari the Boss Lady. Unasema kwamba Zari taking the pic then Nillan akaja naye pia. Unasema kwamba I thought the last year 2020 Zari put everything on the table that her son is not a gay. Why? Okay, ya mambo sitaki kuyajua mimi. Na wanaongelea issue ambayo ilizuka kipindi fulani ya kusema kwamba Zari the Boss Lady ni ana mtoto yule Rafaeli ana tabia za ushoga ambazo sio nzuri, lakini hiyo kitu alishawahi kuielezea Zari na kusema kwamba hiyo kitu sio kweli. Kusema tu kijana aliamua kuongea kwa kutania marafiki zake. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, kupita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.